Mimi naitwa Habibu Ali Hemed, umaarufu wangu ni Shabuta, ni kiongozi wa timu ya Muungano Rangers.
Kiongozi, kwanza pole sana kwa matokeo ya mchezo. Mmepoteza mchezo wa leo kwa goli 1-0, goli ambalo limefungwa dakika za mwishoni, licha ya kwamba mchezo ulikuwa mumeumudu. Labda kiuongozi zaidi, wapi mlifeli katika mechi ya leo?
Haya ni matokezeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo kama tunavyojua. Kwa hiyo tumeona makosa yetu na sasa hivi tunatakiwa tujirekebishe makosa yetu ili tuweze kufaulu michezo hii. Lakini kuna upungufu kidogo katika wachezaji wetu, wameonyesha udhaifu kidogo. Kuna wachezaji fulani wameonyesha udhaifu, lakini hayo tutakwenda kuyazungumza katika klabu yetu.
Kuna mazungumzo yanazungumzwa kwamba licha ya kuwa mmecheza mpira mzuri, mna wachezaji wazuri, lakini labda kocha wenu hakuwa na ule uongozi mzuri. Je, kocha wenu ni kocha ambaye amesoma au ni kocha ambaye amekaa tu? Labda tuanzie hapo.
Kocha wetu yuko vizuri, na kama unafuatilia timu yetu, mechi nyingi sana tunatoka na ushindi, lakini ni mpira. Mimi nasema huu ni mpira, kwa hiyo mpira unakuwa na matokeo kama ni mpira. Kocha yuko vizuri na tunamkubali sana na kapanga timu nzuri. Sote viongozi tumeiappreciate timu yetu, lakini ndio matokeo yamekuja kama yalivyotokea.
Tuna kumbukumbu mbaya sana kwa timu ya Muungano kwamba inaishia hapa misimu mingi. Labda mnahisi tatizo ni kitu gani na kwa nini ili msilifanyie ufumbuzi msimu huu mkabadilisha huu mfumo?
Inshallah, unajua yanayokuja mara nyingi tunakuwa tunajipa moyo, yanayokuja yanafurahisha. Kwa hiyo tumeona mapungufu yetu na tutazidi kuongeza juhudi ili tuweze kuvuka daraja hili.
Una lipi la kuambia wana Muungano ambao wako nyumbani wanawasubiria?
Wanamuungano nawaambia wakaze moyo, waelewe kuwa huu ni mpira, na vile vile waweze tuwe pamoja kabisa, tuweke nguvu moja kabisa ili mara inayokuja tuweze kuvuka katika daraja hili.
Je, matokeo haya hayatosambaratisha Muungano?
Hayawezi kusambaratisha kwa sababu Muungano ni timu inayobeba Muungano. Kwa hiyo haiwezi kusambaratika Muungano.
Neno lako kwa uongozi wa FA ambao inahusika na marefarees kwa ujumla.
Uongozi mimi nitauambia kwa sababu leo nimeangalia mpira mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna unyonyaji ambao kuwa nimeuona katika timu yetu, tumenyonywa, lakini wajirekebishe, wachezeshe mpira fair, kwa sababu wanapochezesha mpira fair sote tutaridhika, tutaondoka hapa uwanjani tumeridhika.